Okay, maskini alikuwa amesema habari, please hide my name na niite Caro. Oh, si jina lake.
Oh, so si jina yake ya ukweli.
Niko Emali. So si jina lake la ukweli, ni Caro, yuko Emali. Anasema mimi napanga kumwacha baba ya watoto wangu watatu kwa sababu hajapenda familia yetu kabisa, na hata tunajaribu kumzungumzia lakini hajaonesha dalili. Kila wakija kunitembelea, the man is always mad. He will either leave, aende kukunywa, arudi kama washatoka, ama ataingia bedroom kulala. I am sick and tired of this. He's never changed. It's now 7 years, Alex.
Ah, huyo ni wa kuachwa. Ah, huyo ni wa kuachwa.
Okay. Maybe, but Awilo, why?
Huyo ni wa kuachwa.
No, but you see, the question is, mbona anawachukia? Lazima ujiulize.
Ai, Mwakideu.
Hajaeleza Caro wa Emali, hajaeleza.
Let me tell you, wacha nikwambie kitu, Mwakideu.
Usirukie, usirukie.
Do not, first of all, lazima utapenda familia yangu na lazima utakubali familia.
Lazima ya nani?
Yes, Mwakideu.
Lazima ya nani?
But I am your wife. Mimi ni mke wako.
Yes, and I love you as my wife.
Yes.
Na nakupenda kama mke wangu.
But if you do not love my family, tutakuwa tunaishi aje? Kukiwa na function ambazo family ziko, tutaishi aje?
Awilo, Awilo, mapenzi,
Wakati kuna kitu inafanyika nyumbani, labda niko na mtoto mdogo na ni dadangu ndio lazima nichungie mtoto, tutaishi aje?
Awilo, mapenzi lazima uvutie, okay? Sitapenda tu. Kama ni watu wa kupendeka watapendeka.
Hapana.
Kama ni watu wa kupendeka watapendeka.
Hapana. Vile navumilia familia yako ndio vile unafaa kuvumilia familia yangu.
So unaona ni kuvumilia. So huyu jamaa anavumilia, akikuja anapita bedroom anaenda kulala.
Yes, kwa hivyo usionyeshe. No, hiyo ni kuonyesha chuki.
Anavumilia.
Wewe unafikiri familia yangu inakuchukua aje?
Ama anatoka anaenda baa kulewa. Anavumilia.
Inakuchukulia aje ati wakati wameingia wewe unatoka? It looks bad.
Kwani ni lazima, Awilo?
It looks, yes, Mwakideu.
Is it a must?
But this is your family. If I am your wife, this is your family.
But